Bonjour, bonjour à tous partout là où vous êtes, bienvenue encore. Leo tuko na invité spécial. Hehehe. Leo tuko na émission moyo ya kitoko. Najua mtabarikiwa mahali kwenye unapatikana, kama uko Afrika, kama uko Europe, mahali kote kwenye uko. Na kusalimu na kutakia amani ya Yesu iwe nawe. Ya leo kama kawaida tuko na émission, na hiyo émission tunasema juu ya vijana. Wa vijana, namna gizi wa vijana wanaishi, namna gizi wa vijana wanapasha kujicomporter. Parce que wa vijana njo kanisa ya kesho, wa vijana njo société ya kesho. C'est pourquoi leo tunataongea kijana. Kijana anapasha kuwa namna gani? Mapoint négatif zenye anapasha éviter na mapoint positif zenye kijana anapasha kuwa nazo. Anza mwanzo wa video mpaka mwisho, najua utabarikiwa. Nitakuomba kama ni tour yako ya kwanza, nitakuomba subscribe. Gusa fasi kwenye unaandika subscribe, kama telefoni yako iko kwenye French, utafanya fasi kwenye unaandika abonnez-vous. Hapo utakuwa kwanza kwa nafuata ma video zetu zetu tunatia online. Acha tuanze. Basi acha tuulize invité wetu spécial, atatuambia jina yake ya na anaishi wapi. Basi atajitambulisha yeye peke. Karibu ndugu yangu, habari gani?
Ya, salama salama, niko fresh kabisa.
Nafurahi kukuona sana.
Ya, hata mi pia nafurahi kukuona mkubwa wangu. Yeah.
So, ambia wale jina yako, nini ambapo unafanya ndani ya maisha. So, en bref ujiprésente kwao.
Oh, kama jina mi naitwa Maulidi, ila wengine wanatumia kuniita Maulidas au unaweza kuniita Single Boy. Yeah, ni majina yangu halali ya.
Naona kama single boy.
Yeah, single boy.
Wow.
Yeah.
Yeah, single.
Yeah. Sema ni single inamaanisha niko single. Yaani jina nimependa tu inanistahili kuwa.
Yeah. Maana na wakati utaoa tu jina kutabakia single day.
Na hiyo jina ni jina yenye nimependaga. Ila kuna wakati mapenzi yamenipiga mkubwa.
Yeah.
Ah, hiyo jina sometimes naipenda sana.
Na wakati mapenzi takupiga, so na ulizo utabakia na hiyo jina ya single boy ama utabadilisha?
Ya sivioni, ila wengi washaniambia kuhusu jina langu. Naona kuchange jina siwezi, juu ile jina imenibana kitambo, miaka 3 niko nayo.
Okay, single boy. Single boy. Najua kuna wasichana wako ambao wanakuangalia hapa.
Yeah.
Donc usicomplain, eh?
Yeah.
Girlfriend yako asicomplain nasema kwa nini unasema single boy? It's okay, ni jina, lakini haiko kusema utabakia single.
Yeah, ni jina.
So kama kawaida nimesema hii ni kipindi Fundisho Letu, na fundisho letu tunafundishana kwa maisha yetu ya kila siku ambayo tunapitia. Sasa kama uko kijana, so c'est pourquoi ukingali kijana nilikuinvite kusema tuongelee maisha ya kijana. Maisha ya kijana hapa Amerika ambayo kwa tunaishi, maisha ya kijana Afrika, kwani tuambasha washauria wa vijana wa hapa na wa Afrika wote. So swali yangu ya kwanza, nini ambayo unaweza shauria, kitu cha kwanza kiona shauria kijana mwenye kusa umri wako wa miaka yako, nini kitu cha kwanza unapasha mshauria, anapasha kuacha ama kitu yenye anapasha kuwa na courage ya kufanya ndani ya maisha kusema maisha yake kuwe vizuri? Selo way.
Kitu cha kwanza nashauria kijana, cha kwanza ni pombe.
Pombe.
Yeah, pombe, cha kwanza ni pombe, alafu cha pili kuvutavuta mabangi, madawa ya kulevya, hii kwa vijana haipendezi sana. Na tuharibu sana sio vijana. Kuona miaka yetu gisi ilivyo, hatujafika hata penye tunastahili, unaona tunazeeka na kabla ya miaka. Yeah.
Saginzi Simple Boy anasema kabisa hiyo ni kitu ya maana. Kama kijana uko jeune garçon, unaanza jitia mvitu ya mapombe, unaanza kunywa mapombe, unakutana kijana anapoteza beauté yake, anapoteza force yake sababu ya vitu ya mapombe. Kama uko kijana uko hapo unatumia pombe, please achana na hiyo vitu. Kuko kameme, lakini Simple Boy, kuko pombe yenye kuna pourcentage ya kidogo yenye haina maeffet secondaire, lakini kuko na mapombe yenye kuna pourcentage ya nguvu sana. Lakini mapombe ya pourcentage ya 3%, 2%, isio unaweza tumia nayo usitumie mingi. Lakini unaachana na hii mapombe ya mbaya sana yenye inaharibisha mwili. Ginzi ndugu yangu Simple Boy anasema na vitu ya kuvuta. Si tu wajene wa mingi anaangalia kuvuta, akisha kuwa na marafiki kuvuta, so unaona ni mwenyewe hakuna vuta, anaanza kutumia hii mavitu yetu ya madrug. Unakutana Kijana ni kumwambia afanye pompage hata 10, ama unaona unaambia kijana kimbia na hapa na 5 minutes only, hawezi, anaanza pumua sa mwenyewe
Hawezi. Yeah.
anaanza pumua sa mwenyewe kabisa, wameniga ni vitu ya amani. Najua wewe kijana mwenyewe anaangalia na kunywa pombe, ni conseil hii video na kuangalia shanje na bibi yako hata kurespecte wakati afya yako iko mediocre, afya yako uko saa mregevu. Okay, asante. Sasa Simple Boy, nakuona na dread moja za makali so na kwetu kama kwetu Afrika, so watu wa mingi zamani kitambo tulikuwa naona mtu mwenyewe iko na madred ya hivi, anasema huyo ni bandi mkubwa huyo kabisa, huyo ni hatara.
Yeah, unajua
Lakini wakati nimefika muhimu maisha ambayo zimeendelea, nimeona dread haiko kitu mbaya, unaweza itia, lakini na uko fidèle na uko mzuri, hautumii vitu vibaya, haufanyi vibaya. Sasa kwako hii dread ambayo unatia ulitia namna gani na njo yenyewe ilikupuse? Eske hii dread unaitia juu umeipenda na ama haukuimite haukukopi mtu mwenye anaifanya ama so naomba uniambie tu.
kusema ukweli, hii dread kipindi ngali Kiafrika sikuwa na vitu ya hivi kwenye kichwa changu.
Ehe. Yeah.
Ila hivi vitu imenifika nishafika hapa. So kusema nimetia hivi ngo kutokana ngo ndio niko wajua wengi wakinani kuna zi dread wanakuwa na mind huyu mtu fulani au mtu anakunywa mapombe anavuta masigara. Sio vitu vyangu hiyo mimi situmiagi, ila nimetia hapa juu unajua tena sio wanaume vijana tunapenda vitu ya ustari ustari nini na niamua kutia hivi kupendezesha nywele kila saa kuchanua inakuwa sometime inapita hivyo.
Yeah. Okay. Yes.
Yeah.
Okay, ni kama tumesikia ndugu yetu Single Boy anasema yeye wakati alitoka Afrika hakuwa na hii vitu. Ndio nimesema wakati uko na marafiki wanakuinfluence, wanakutia mu vitu wenyewe haukupangilia kufanya, okay? Lakini kama uko smart unaweza bakopi, lakini unabakia mzuri. Huyu kijana namjua, mimi lazima mtemwanya, ni kijana ambaye hata unamwona na dread, lakini anaitia tu kichwa ili apendezwe ama anajisikia style ya kistar, eh? Wani kwetu Goma hapo Afrika, wakati unatia anakuwa sawa wenyewe anakuwa star, lakini haitie, hatumie vitu ya pombe ya kuvuta, hiyo haitumii, kwani namfahamia vizuri. Ndio maana nilimuita hapa kusema apane education, paske niliona ndani yake mko something, niliona ndani yake mko something. Vanyi wenyewe mnamwangalia msione na hii dread, hii dread anaitia juu ya kumpendeza tu, lakini ni garçon moya mzuri, garçon mwenye anamwogopa Mungu. Ah, mbele ya yote uko unaenda mkanisa?
Mambo ya kanisa bro, mimi siingia kanisa.
Sasa kwa nini aongee kanisa ndugu yangu?
Bro, usemesha kweli, mimi ni Muislamu.
Oh, wewe ni Muislamu?
Yeah, mimi ni Muislamu kijana.
So unaendaka kukanisa Waislamu?
Yeah.
Kumoske?
Ina mimi naingiaga.
Eske unaweza tuambia ka kitu kama Muislamu saa Barack Obama, eh? Yes, wako Muislamu. Unaweza tuambia something ya Muislamu kwa msato watu wa confirm kabisa kama uko Muislamu.
Yeah. Naona oh, ndio mimi niko Muislamu la sikusoma sana dini. Naweza na pako vichache najua, vingi si.
So unaweza tuambia hata kidogo ka kitu kinajua ndani ya dini ya Kiislamu.
Ndani ya dini ya Kiislamu cha kwanza unaona ukiwa Muislamu haitakiwi vitu vya uchafu uchafu, na hiyo vitu naanza kusema hapo kwenye dini hairuhusiwi.
Ndio maana every time hata na kukazi na kuona uko smart. Eh?
Yeah, unaona sometimes huwe wanasemaga kila fasi yote unapokwenda uko Muislamu uko fresh smart, unajua tunaweza kuwa hapa muda swala kifika unaenda kujisaidia kidogo pale, unaanza kusali.
Eh? Eh.
Unatakiwa Muislamu uwe sawa kabisa saa zote uwe fresh. Yeah, ndio maana kutumia tumia hivyo vitu sometime kwa Muislamu sio vizuri kwenye dini sio kwa Uislamu tu, fasi yote huku juu kitumia hivyo vitu inakuwa na kubadilisha vitu, natuma tena Mungu amjui, siku zinaenda hivyo.
Aha.
Unaona vijana wengi wako hapa tunaishi nao hapa, ila wana miaka 3 hata kanisa waijui.
Yes.
Unasikia hiyo? Hiyo inakuwa inabadilisha sana mawazo ya watu. Na kusema ngo ile nisikie ile pale unasema ngo pursa tatu ya pombe nini? Unaona kunywa pombe mzee mnazagaje?
Inasawa ile pesa ndogo, afu inapanda, afu ndio inapanda.
Yeah, ka pourcentage kidogo una.
You know, uko shauria tumie ile ndogo asitumie mingi.
Yeah.
Ataona ile bora kama vile mtu anakunywa asali kwenye sukari, unachanga utamu unakuwa zidi kuwa mwingi.
Yeah, single boy anasema na hiyo ya pourcentage kidogo ya pombe acha.
Acha.
Yeah, unawaambia wakunywe juice, wakunywe maji. Eh?
Kwa sisi wanaume mambo kunywa pombe hapana. Nilikuwa tembea na wajamaa sana, kwa tumia pombe sana, no.
Yeah. Yeah.
Ila wazazi wamemind wakasema, ah, huyu mtu atembea na ule anakuwa anatumia na yeye kitu. Na wakati mtu wa watu situmii, tunatembea kawaida story, tunapishana, unatumia pombe, mimi nauza zangu soda $2. Naregeza roho, naenda zangu tunapisha. Lakini wazazi wakishaona hivyo wana mind vingine, watu huyu mtoto shabadilika nini? Inakuwa vitu vingi sana nachagua ya vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah, single boy anasema please wa vijana. Anasema please mwachane na boki, mwachane na pombe. Pombe hata iko na pourcentage ya kidogo, anasema no. Kunywa smoothie, kunywa juice, kunywa maji, kunywa soda, uendelee, maisha endelee. So wanasema kale ka pombe ka pourcentage ya kidogo, leo unakunywa ka 2%, kesho unakunywa 3%, 4% unapanda. So amesema ni kuacha. So sasa tunasema huko Muislamu. Uwe Muislamu, si tuko wa Kristo, lakini sote si njia yote ni moja, ni kumwamini Yesu Kristo na kutumikia Yesu Kristo.
Ni njia ni moja.
Haiko vile.
Yeah.
Siwezi kupinga, siwezi sema sio wewe ni Muislamu na kupinga, no, it's okay. Kama unakuwa na muda wa kusali, wa kumuomba Mungu, hiyo ni kitu ya maana ambayo. So na ingine yenye nitakuuliza, ndani ya maisha yako ya kila siku una kazi?
Ya kazi ninayo.
So yeah, nikakuuliza Mungu amekubariki na kazi, si vile? Amekubariki na elimu, amekubariki na kila kitu. So projet yako ya kufuata ni kitu gani yenye unatarajia, unasema after ni uliomba Mungu kakupatia kazi, after kazi unawazia kufanya nini?
Oh, kingine kitu cha kufuata kama mwanaume na ndio kila kitu kwa mwanaume cha kufuata ni kuoa, ili kujenga maisha na mambo yanakuwa yako sawa.
Yeah. Wow.
Unajua ukishapata vitu vyote hawezi kuitumia peke, hawezi sikia raha bila hujakula na mtu.
Yeah. Yeah. Donc qui signifie mwanamke ni kitu wa maana. Eh? Mwanaume ni plutôt mwanamke ni mtu wa maana.
Sana.
Eh? Donc qui signifie next nani étape ya pili yenye itafuata ni kutafuta mwanamke.
Ndio.
Vraiment asante. Na najua ukingana uko na bamingi, uko na tafutia huyo mwenyewe kabisa ana tabia nzuri yenyewe ule mwenyewe unaona kabisa utaishi.
Unasikia bro, hapa kuna wanawake wengi sana.
Eh. Yes.
Unajua wanawake wengi wazuri wapo. Vitu vyetu vile vipo, kila kitu kiko sawa. Ila unaona wanawake ni wengi ni wazuri.
Eh.
Ila kupata yule mwenye tabia nzuri kwako inakuwa vigumu sana mtu kazi.
Yes.
Ndio inatakiwa mwanaume awe makini sana kwa kuwa sio akimbilie kwa kuoa, hajamchunguza fresh aone mpenzi wangu je ananyooka au jua wanaume wengi pia unaona wanakimbilia kimbilia. Nasikia kesho kesho kutwa mida ya harusi nasikia mwanamke anaanza pagawa na kabla hajaingia hata ndani.
Yeah.
Haita kitu hakipendezi mkubwa.
Yeah. Anasema wa vijana wakati na mbele ya kuoa, anza chunguza mwanamke ambaye mwenyewe unataoa ni namna gani, because ni mtu mwenyewe utaishi naye for life. So ni vizuri unaanza chunguza, take time. Hapana kukimbilia unasema oh, Jérôme ameshaoa, Jérôme iko na ring, acha na mimi nikimbilie. No. Haujui kama Jérôme alitumia muda apata gani kutafuta mwanamke kusema oe. So ni vizuri uanze tafuta. Sikwambii uende danganye wasichana wa watu, udanganye leo huyu wa hivi hivi, no. Angalia muwote, uangalie idée namna gisi wanaishi, eh? Kwa njia ya maswali unawezi, Mungu anaweza kusaidia, najua huyu mwanamke anaweza jenga, anaweza kuwa vizuri. So basi tunaendelea kukuombea single boy, Mungu akupatie mwanamke mzuri na ndafurahi hiyo siku, hiyo siku ndakuwa na kazi gani kwenye harusi yako?
No, no, sio kwangu tu kunaombea, maana kuna vijana wengi hapo sawa.
Yeah. Yana wa vijana, lakini kwanza mnapaswa ombea mwenyewe, mimi najua kwanza.
Yeah, ndio
Wewe mwenyewe uko unaniangalia, siseme sitakuombea, it's okay ndakuombea.
Wote.
Lakini ndaanza ombea wenyewe mimi najua. Sasa wewe nasema single boy, Mungu saidia single boy apate mwanamke mzuri. Nasema amen, amen, najua utaangalia amen kunyuko.
Amen.
Mimi nasema eme Mungu akupatie mke mzuri na wengine wenye tunafamia wa vijana wa rafiki yangu, so wa rafiki wa single boy tunawaombea Mungu awapatie wake wema.
Yeah. Na kingine kilikuwa nawaambia vijana.
Haiko vile? Yeah.
Kuna tofauti ya wanawake wenye wapo huku wanafuatilia vijana vitu vya wanaotumia. Sasa unaweza kuona mwanamke na yeye anatumia ile pombe, unajikuta wewe ndani mwanaume anatumia pombe na mwanamke, unakuja kusahau, unajikuta mwanamke ndio ana sauti kubwa sana kuliko mwanaume, inakuwa ni probleme sana itu ndani kwenye nyumba.
Yeah. Yeah. You know.
Nyewe unatakiwa mwote mnatizama video, sio mkimbilie kwa kufuata wanawake.
Yeah.
Kwa wengine wanawake akili ishachanganya na pombe, ukiangalia akili yake na pombe yote mnakuwa mnafanana.
Yeah, waambie kabisa. Waambie. Ah. Yeah. Yes.
Ifo mko mnaangalia.
Yes.
Usimuone mwanamke tu anakuvalia nguo ya umu, ushakutamani. Hiyo vitu mwanamke kujistiri ni kuvaa nguo ndefu.
Yes. Eh?
Sio ile kupita ile mini unachanika hapa.
Yes.
Na wanaume wengi mnapenda sana tu ba hivyo.
Yeah.
Mkiona mwanamke anajistiri sawa, amwangaliaje kim kipenda ule wa hivi.
Yeah.
Ndio kuna msemo mmoja alisemaga.
Yeah.
Huwezi kuona hata chizi anapopita kwa barabara akaona mti wa maembe, ilfo atangua embe na jiwe.
Yeah. Yes. Yeah.
Lakini yeah, ndio maana zile embe ndio leo wanawake hata wachizi wabao wote ukiona mwanamke anapita anatamani, ndio zile embe zilikuwa juu ya mti, mtu anatafuta juu, kila mtu akiona anatafuta juu angue embe angue.
Yes. Yes. Kila mtu anamtamani, anatamani. Unasikia wasichana. Kuko sasa mnavalaka mnazania mnakuwa ba star, mnakuwa watu wa nguvu na kumbe mko nashitia nje na mko najisaraulisha. Haiko kusema unavala mini njo si kabisa tutakuona, tunakutamani, ndaizi kutamani tu mimi nasema ah, acha nikule huyu mtoto.
Aha.
Ah, nikisha kukula lakini sina mind ya kukuoa. C'est pourquoi nyi wasichana wakati unavala ovyo ovyo ni namna unakuwa uko unajiexpose tu. Unakuwa sasa mwenye uko sasa anasema hembe, wakati unapita hembe huko kumuti kwa ile ya kuivya sana, kila mtu anapendaka ipige kusema ianguka ikule.
Yeah, ila ngapi? Kula.
Yeah, unasikia? Lakini haipige juu ianguke aikule kisha aweke mbegu aipande, no. Ni kuikula kisha naweka anatupa mbegu.
Yeah, nyuma msemo sahihi nisema ndio wanaume wanawatongoza sana, wanakuja kuambia nikikuwa na wewe nitakugeuzia maisha, chochote unavyotaka nakupa, ila atamani tu amalize tu anachotaka.
Eh? Eh.
Unajua utamu wa embe ukishaisha ile kigogo na kisha kichungu, anakitupaga ile aende tafuta ingine nzuri atatumia.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah.
Sasa ina washauri dada zangu makini sana kwa wanaume. Sio kila mwanaume unadhani mwanaume sahihi.
Yes.
Kuna wanaume wengine wanapanic tu, wanatamani tu gisi ulivyo.
Hiyo ni topic. Hiyo topic tutaongelea next time.
Yeah.
Hiyo topic ya wasichana, namna ya kuvaa, namna ya kujicomporter.
Yeah.
Wa vijana, wasichana tutawasaidia. Hii topic tunawaibia tukale kasire kidogo, kama uko smart ushasikia, lakini tutaidetailler, tutaideveloper.
Kale kasiri ila
Utafurahi sana, so na itakusaidia we msichana. Vraiment nashukuru sana Simple Boy.
yeah, si.
Single, single.
Boy.
Yeah, single boy.
Lakini wengi wanakuita Maulidas.
Maulidas. Sa aki yenye mimi najua ni single boy.
Yeah, single boy, yeah.
Yes. Yeah, vraiment ni fundisho letu, tunafurahi sana. Tutafurahi tena next time kukuona unakia tunashauriana. Sasa tunashauria wa vijana. Je sais hata kama ni 100 personnes, 100 jeunes wenye wataona hii video, hatuwezi kosa hata 3 personnes ama 5 personnes wenye wanaweza badilika. So na hiyo ndio objectif ya hii fundisho letu, kusaidia wa vijana. Paske kuko wa vijana wakati wanafika mwi maisha ambayo inaendelea, pale ya kutafuta maisha, aone maisha yake ya kesho, ye anajitia mvitu wa mapombe, vitu wa mwanamke, anafanya nini? C'est pourquoi vijana tunapasha kamata time. Paske kijana unapasha anza prepare maisha yako saa hizi. Saa hizi ndio saa ya kuandaa future yako. Kama saa hizi inapita, that's it, utalose. Utalose kabisa. Vraiment nafurahi sana kukuona. Sasa ulitokea ngambo ya Afrika Mkambi na vijana kule najua nao wanaonaka YouTube wanakuona. So nini yenyewe nao unaweza washauria kidogo tu, yenyewe unaweza washauria bandugu yetu wenye kwa Afrika hapo Mkambi kwenye ulitoka. So unawashauria nini?
Oh, ndugu zangu wote walio mkambi, ya nawatakia tu maisha mema, ila na mimi nawaombea Mungu sana mfike huku, ila msifiki mkageuza mind mkasahau wengine pe mniwaache. No, ila nawaombea kwa Mungu gisi mlipofika mkumbuke na wengine mliowaacha nyuma, ili tuungane mkono tuwe sawa. So ufika huku tunakuwa tunageuka juu pa kwa wanaume wengine wanafika huku na simu ya nyumbani kipiga, Namba gani, anakata simu.
Bana taniomba pesa.
Ya mage na salamu sometimes napendeza, unaona kwa salamu zingine zinakuwa na kufariji kwenye moyo.
Yeah. Yes.
Hata kama kuna uchungu leo nitumika sana, toka kukazi nimechoka, unasikia unaona simu, acha nimkate huyu mtu. Kumbe kwa ile simu labda hata kuambia Mary iko fulani anaumwa, Mary iko sawa au iko hivi na hivi, au nilibarikiwa na mimi hivi kesho niko nakuja, lakini unaona hujasikiliza hata ile simu anakupigia ni ya nini, anaanza kukata tu. Ah, hiyo sio vizuri wa vijana.
Yeah.
Tukumbuke pe tulitoka. Huku sio nyumbani, nyumbani ndio nyumbani.
Yes. Yes, tukumbuke wenyewe tulitoka. Na ingine kesho ya mwisho ava tumalize. Wakati ulitoka Afrika, namna walikuwa nakuelezea Amerika maisha ni rahisi sana.
Oh.
Unapata huku na pia unapata pesa kirahisi. Eske wakati ulifika huku ulikuta hiyo vitu ama ulikuta kitu yenye iko different?
Unasikia mkubwa, wakati mimi nilikuwa Afrika, nilikuwa na mind sana watu wa Ulaya. Unajua kwa mind, mpaka siku nakuwa piga simu zangu, alo vipi mkubwa, uko fresh? Oh, anaambia peti niko sawa. Ah, bro, niko na shida hata dolari 50. Najua huko penye mpo hela mnazilalia sana. Naonaga kwenye simu watu wa mapesa mengi, ila mnakuwa na mapesa mnatunyima vipi? Sio sawa. Maki nilikuwa na mind sana, maki nasema siku nikifika na mimi sitaki mtu akunijongelea. Maki inakuwa nani tu vingine.
Aha.
Lakini nilikuja kuona hivi vitu tulikuwa tunafanya tungaiki Afrika ilikuwa ni ujinga sana.
Yeah. Ni ujinga.
Wanasemaga jifikie utajionea.
Yeah.
Ya, sasa mimi nimefika humu, da, napigwa na kazi mkubwa, yani nimejishangaa, nikasema ndio maisha haya.
Yeah.
Unajikuta kuna tuseme unapokea 1000 kwenye kazi, unakuja kujikuta bei ya nyumba iko 1500.
Mm. Yeah.
Unakuja kushangaa ile 500 nitaitoa wapi nieneze ile 1500 nilipe nyumba.
Mhm.
Hesabu inakuwa mingi, afu kisikia na hesabu ya huku tena ndugu asaidie. Ya saa ingine tutakuwa tunasameheana, unajua majukumu sometime huku inakuwa ni mengi sana.
Yes.
Ila kile kidogo kidogo mtakuwa mnapata, mnashukuru. Pako wengine watumia pesa. Hii ndio pesa gani wanatumia mtu anakuwa na mind sana, ngoja pesa ndogo, wanatumia hii na wakati huko mnalalia mapesa no.
Yeah.
Yeah, ndio hivyo tu ndugu zangu, mtakuwa mtusamee sometime vitu kama hivyo.
Yes. Ya ndugu wenye biko Afrika njo tunasema Afrika kuna maisha na Amerika kuna maisha, lakini Amerika sio kama gisi tunawaza wakati tuko Afrika kupata pesa rahisi. Huku kusema tupate pesa tunatumikia, tuna struggle. Si ndio maana basi kudanganye kama tuko Amerika ndio uko na kazi, lakini kupata pesa hata na $1 hakuna mtu mwenye kupatia $1 for free. For free hapa Amerika inabidi uitumikie, toe jasho kwa ajili ya hiyo pesa. Donc wasikudanganye, hapa Amerika maisha iko rahisi, na unapata hiyo pesa namna gani unaipata, njoo vile zinaenda kwa bills. Unapata hiyo pesa lakini unajikuta kumwezi unabakia na $20, $20 mfuko, zingine zote umezitumia. So kwa hiyo kama una quelque chose ni kuvumilia. Kama mtu anakutumia $10 unavumilia na unashukuru. Asante kwa wote wenyewe mmetufuata kwenye kipindi yetu. Mungu awabariki. Huyu ni ndugu yetu Single Boy, na imani next time tutamtumia tuongelee hiyo topic ya wasichana. Wasichana paske ni kitu ya maana na wasichana wamepotea sana. Tutaiongelea next time na mtabarikiwa. Basi asante, tunashukuru kwa kukuja ndugu yangu.
Yeah, asante sana.
Thank you so much.
Mimi nashukuru kwa kuonana na wewe pia.